Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, ndugu msikilizaji wangu mpendwa, na ninamshukuru Mungu kwa siku nyingine hii njema na ya baraka ambayo Bwana ametupa, ambaye tutafurahi na kushangilia uweponi mwake. Na liko neno jema kwa ajili yetu siku wa leo, na Bwana ametupa ujumbe mzuri, ujumbe unasema password. Password kwa Kiswahili tunasema ni neno la siri. Neno la siri mara nyingi, miaka ya nyuma ilikuwa inatumika sana jeshini. Inakumbuka story moja kule Marekani, kipindi cha vita vya wenyewe kwa wenyewe pale Marekani. Itokea siku moja mpanda farasi alikuwa anapita kwenye eneo ambalo linasimamiwa na jeshi. Yule mpanda farasi alipokuwa anapita, askari mwenda kwa miguu akamsimamisha, akasema, wewe ni nani? Akasema, mimi ni rafiki. Kama ni rafiki, hebu tuambie password, neno la siri. Yule ndugu akasema Lincoln. Akamwambia hapana. Yule askari akasema hapana, umekosea, hebu rudi kwanza ulikotoka, kaulize password, ili baada ya hapo nikuruhusu uweze kupita. Ikabidi mpanda farasi akarudi. Aliporudi akaelekezwa, kufika pale akaulizwa, akatamka Massachusetts. Maana yake ni kwamba yule jamaa akaitikia akasema kwamba hiyo ndio password. Akasema bahati yako, kwa sababu nilikuwa nakufahamu ndio maana nikakuacha upite, nilikuwa nikuacha urudi kwanza, vinginevyo ilikuwa unatakiwa pale pale baada ya kusema ukosea password itakiwa ufe. Sasa yule askari alipokuwa anamruhusu yule mpanda farasi akasema mimi naomba nipe nafasi kidogo nikupe ujumbe. Akamuuliza ujumbe gani? Akasema ujumbe wangu ni huu. Je, na wewe bwana afande unayo password ya kuingia mbinguni? Akasema ninayo. Hebu itaje. Akasema password hiyo ni Yesu Kristo, kumwamini na kuokoka. Yule ndugu akasema umetambuaje hiyo password? Akasema nimeitambua kwa sababu miaka ya nyuma nikiwa mtoto nilikuwa mwanafunzi wako pale Pennsylvania, nilikuwa ni mwanafunzi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna password, na katika maisha haya tulionayo password ni nyingi mno. Unaweza ukaanza kwenye, ukiwa na simu yako, simu ni yako, lakini kuna uwezekano ukashindwa kuitumia sababu ya kwamba hujajua password. Inawezekana kabisa akaunti ya benki ni ya kwako, ukashindwa kutoa pesa zako kwenye akaunti sababu ya kwamba password umekosea. Inawezekana kabisa kompyuta ni ya kwako, ukashindwa kuifungua sababu ya kwamba password umeshindwa kuzipatia. Inawezekana kabisa kufuli ni la kwako, ukashindwa kulifungua sababu ya kwamba password zako umezikosea. Inawezekana kabisa container ni la kwako, ukashindwa kulifungua sababu ya kwamba umeshindwa kuitambua password. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimeweka laini mpya kwenye simu yangu. Nimezoea simu yangu nikiwasha nimewasha. Sasa simu laini mpya zilizokuja nimefungua namna ya sema ingiza neno lako la siri. Neno la siri nikajaribu kukisia, nikabidi nikakosea kama mara tano, baadaye ikawa imejifunga. Ikabidi niende kwenye kampuni ya Vodacom, wakafika wakasema kwamba bwana, namba inabidi tukubadilishie, tukupe namba rahisi ambayo itakuwa rahisi kufungua. Sasa nataka nifundishe leo, nihubiri leo juu ya password, ili kwamba mtu wa Mungu uweze kuishi kwa amani na dunia hii. Lazima ufahamu password ya mbinguni, ufahamu password ya kumwendea yeye aliyekuleta duniani hapa, ufahamu password kwa ajili ya afya yako, ufahamu password kwa ajili ya baraka zako, ufahamu password kwa ajili ya kuinuliwa kwako, ufahamu password kwa ajili ya kutembea na Mungu, ufahamu password kwa ajili ya kutembea na baraka za Mungu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inawezekana hapo unajiuliza kwamba sasa huyu anayehubiri ni nani? Naitwa Mchungaji George Hakimu Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, na ni neema ya Bwana niko hewani tena. Basi tuangalie kitabu cha Marko ile sura ya 4 mstari wa 11. Marko sura ya 4 mstari wa 11. Biblia neno la Mungu linasema ile 4:11, 4:11 inasema hivi. Inasema kwamba akawaambia, Mmejaliwa kujua siri ya ufalme wa mbinguni, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mfano. Huyo ni Yesu alipokuwa akizungumza na wanafunzi, akawaambia kwamba ninyi mmejaliwa kujua siri za ufalme wa mbinguni, bali kwa wale waliopo nje kwao imefichwa. Unajua password kwa mtu ambaye yuko nje sio rahisi kujua password inasemaje. Nataka tuangalie password juu ya habari za kutembea na Mungu. Na kutembea na Mungu, password yake lazima uwe mtakatifu. Na unapokuwa mtakatifu, hapo mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Timotheo wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 16. Timotheo wa kwanza 3:16 inasema hivi: na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Yaani ili utembee na Mungu lazima uwe mtauwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kitabu cha Isaya ile sura ya 55 mstari wa 6 hadi wa 7 anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya aache njia zake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu naye atamrehemu kabisa. Tunaona kwamba hiyo ndio password ya kufanya kwamba mtu huwezi kutembea na Mungu. Huwezi kutembea na Mungu kama endapo hujajua password hiyo. Lazima umtafute Bwana kwa sababu anapatikana, lakini pia lazima umwite kwa maana yupo karibu. Lakini pia ili kwamba uweze kupata sifa kutembea na Mungu, anasema mtu mbaya na aache njia zake mbaya, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Ina maana kwamba mtu mbaya anakuwa na njia zake, hizo njia inabidi aziache. Hiyo ni password ya kumfanya kwamba atembee na Mungu. Na zaidi sana anasema mtu asiye haki. Mtu asiye haki mara nyingi mawazo yake anaona kwamba yale anayoyafanya ndiyo haki, kwa hiyo haoni kama anakuwa anakosea. Kwa hiyo anasema aache mawazo yake, na baada ya hapo amrudie Bwana naye atamrehemu, naye arejee kwa Mungu naye atamrehemu kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tuangalie password zingine tunapozungumzia masuala ya kuingia mbinguni. Kumwingia mbinguni, password yake inasema kwamba ni kutubu dhambi na kugeuka na kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Kutubu dhambi na kugeuka. Unajua, sikiliza, watu wanatubu lakini hawageuki. Na ndio maana atatubu leo na kesho atatubu tena na kesho kutwa atatubu tena. Lakini kutubu na kugeuka, maana kutubu na kuacha, kutubu na kutokurejea tena, na baada ya hapo kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana ni kwamba ni Bwana ambaye anakutawala, ni Bwana ambaye anakuongoza, ni Bwana ambaye anaamua wapi usimame, wapi uende, wapi usiende. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ndio password ya kwenda mbinguni. Hakuna njia nyingine yoyote. Biblia inasema kwamba hakuna jina lingine lililopewa wanadamu lipaswalo kuokolewa kwao isipokuwa ni jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hilo ndio jina pekee ambalo watu wamepewa kwa ajili ya kuokolewa. Yako majina mengi duniani, lakini ni jina la Yesu pekee yake. Na Yesu mwenyewe kwenye sura ya 14 mstari wa 6 anasema hivi, kitabu cha Injili ya Yohana anasema, mimi ndimi njia, kweli na huo uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu mimi. Sikiliza, yako majina mengi duniani, wapo watu wengi duniani, wapo walimu wengi duniani, wapo wainjilisti wengi duniani, wapo na manabii wengi, mitume wengi, wapo wachungaji wengi, lakini ni Yesu Kristo pekee ndiye njia. Haleluya, haleluya. Na sisi tuko wapiga debe kwa ajili ya njia hiyo, ili kwamba watu waweze kuiona njia, watu wapate kusikia njia, wapate njia ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo password ya kwenda mbinguni ni kutubu dhambi zako zote na kuamua kuziacha. So unatubu baadhi, nyingine unaziacha. Kuna mwingine anatubu tu ili kusudi kwamba apate uponyaji, kuna mwingine anatubu tu kusudi kwamba aweze kupata kubatizwa, mwingine anatubu tu kusudi kwamba apate mahala pa kuabudu, lakini pembeni kumbe ana nyumba ndogo. Sikiliza, ni kutubu na kuacha bila kujali madhara yatokanayo na kuachana na nyumba ndogo. Maana kutubu ni kugeuka, kutubu ni kuacha. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, iko password ambaye ni maalum kwa ajili ya mtu anapokuwa mgonjwa ili kwamba apate uponyaji. Biblia inazungumza hivi, inasema kwamba ili mtu apate uponyaji, mara zote Yesu alipokutana na wagonjwa aliwaambia kwamba dhambi zako zimesamehewa, umesamehewa dhambi zako, usitende dhambi tena. Haleluya, haleluya. Sasa Njia ya kupata uponyaji kama ni mgonjwa, cha kwanza kutazama kama kuna dhambi yoyote mahali ambapo inahusika, kuitubia na kuamua kuiacha. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema kwamba na zaidi sana ni kuamini kazi aliyoifanya Yesu Kristo msalabani. Anasema hivi, kitabu cha Isaya ile 53 mstari wa 5, anasema kwamba alijeruhiwa kwa ajili yetu, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu na kwa ajili ya makosa yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sikiliza, ili upate uponyaji lazima uamini. Cha kwanza utubu dhambi kama zipo, na baada ya hapo lazima uamini kazi iliyofanywa na Yesu Kristo msalabani. Maanake akiwa pale msalabani alifanya kazi kadhaa. Kazi mojawapo ni kwamba alipigwa kwa niaba ya wenye dhambi, alichubuliwa kwa niaba ya wenye mateso na maovu mbalimbali. Aliwekwa pale msalabani kuteswa, kuharibiwa, ili kusudi kwamba aliye mgonjwa apate kuponywa, aliyefungwa apate kufunguliwa, aliyeonewa apate kuwekwa huru, aliyekandamizwa apate kuwekwa huru. Lengo ni kwamba wanasema kwamba adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo uponyaji uko tayari. Cha msingi ni kutubu dhambi zako na kuamua kuziacha na kuamini kazi ambayo imefanywa na Yesu. Na zaidi sana kitabu cha Isaya sura 33, Isaya 33 mstari wa 24, wala hapana mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa, watu wakaao humo watasamehewa uovu wao. Unajua, sikiliza, uovu na magonjwa vinakwenda kama pamoja. Lazima tufike mahala tutubu, tufike mahala tuache. Ndugu yangu, hakuna sababu ya kuendelea kuteseka. Ni kukubali neno hilo ili Mungu aweze kutendea. Kubali password ambayo kwa password hiyo, kwa neno hilo la siri, basi unatoka kwenye teso lako. Haleluya, haleluya. Unataka kubarikiwa? Password ya kubarikiwa ni utoaji, kuwabariki wengine, kuwasaidia wajane na wayatima katika dhiki zao, kama anavyosema Yakobo. Mithali 22 mstari wa 9, Biblia inasema hivi, mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Mithali 22 mstari wa 9 anasema mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Kwa hiyo tunaona kwamba uko wema wa ajabu, ziko baraka za ajabu kwa yule ambaye ni mtoaji, na kwake ziko baraka. Anasema mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa. Nataka kubarikiwa, kuwa na jicho la ukarimu na Mungu atakubariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuangalie password namba 4, kuinuliwa au kupandishwa. Ukitaka kuinuliwa au kupandishwa, password ya mbinguni, password ya kimbingu, ili kwamba uweze kupanda, lazima ukubali kunyenyekea. Lazima ukubali kuwa mnyenyekevu. Hiyo ndio password ambayo ukiwa nayo unapata nafasi ya kupandishwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema ajikwezae atashushwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura 5 mstari wa 6, anasema nyenyekeeni chini ya mkono hodari wa Bwana ili awakweze kwa wakati wake. Uko wakati wa kukwezwa. Cha msingi, mtu wa Mungu, nyenyekea. Unataka kupanda, password ya kimbingu kwamba uweze kupanda, lazima unyenyekee, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mithali ile sura 21 mstari wa 24 anasema mwenye kiburi na kutakabari jina lake ni mbishi. Narudia tena, Mithali 21 mstari wa 24 anasema mwenye kiburi na kutakabari jina lake ni mbishi. Yaani hapo ulipo kama una kiburi na kutakabari, leo nakupa jina lako. Jina lako wewe ni mbishi, kwa sababu hutenda mambo katika majivuno ya kiburi chake. Mungu huwapinga wajikwezao. Mungu hupingana na walio wenye viburi. Ndio maana unatamani sana kupanda, haupandi. Maana kwa njia ya kupanda, njia ya Mungu, lazima unyenyekee. Lakini mara zote umekuwa na kiburi, umekuwa na dharau, umekuwa na majivuno, huwezi kupanda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu sikia password ya kimbingu leo. Kama unataka kupanda, kubali kunyenyekea, utapandishwa. Haleluya, haleluya. Password ya tano au neno la siri la tano. Unataka kusamehewa? Samehe. Samehe, achilia, nawe utaachiliwa. Samehe, achilia, nawe utaachiliwa. Watu wengi wanatamani kusamehewa, wanatamani kutendewa, lakini wanafika mahali wanakosa. Wengine mpaka afya zao zimeharibika kwa ajili ya kukataa kusamehe. Umekaa na uchungu kwa muda mrefu, Umekaa na mateso kwa muda mrefu, umekaa mpaka baadaye yametokea magonjwa ya BP, yametokea magonjwa ya kisukari, yametokea magonjwa mbalimbali kwa sababu ya kwamba umeshindwa kuachilia. Maana Mungu aliyekuumba alisema kwamba uchungu, jua lisichwe mkiwa na uchungu mioyoni mwenu. Lazima jua linapofika kuchwa, lazima mtu wa Mungu ufike mahali pa kuachilia na kutamani kwamba utembee na Mungu. Unajua, sikiliza, tumeokoka sababu ya kwamba yuko aliyetusamehe. Kama tusingesamehewa hakuna aliyeokoka, lakini tumesamehewa, ndio maana tunaokoka. Hivyo na wewe lazima usamehe watu wengine. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nasema hivi, wengi ni wagonjwa sababu ya uchungu, maana Bwana alisema jua lisichwe. Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 25 mpaka 26 anasema, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu wa mbinguni awasamehe nanyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kumbe tendo la kusamehe ni tendo ambalo linakwenda na kurudi. Samehe ili usamehewe. Kama huwezi kusamehe, huwezi kusamehewa. Hebu usiku wa leo chukua funguo hiyo ili uweze kuona msamaha wa Bwana. Lazima usamehe, lazima uachilie. Ni kweli inaumiza jinsi ulivyotendewa, ni kweli inatesa jinsi ambavyo umefanyiwa, lakini fika mahali pa kuachilia, fika mahali pa kusamehe, fika mahali pa kugeuka, fika mahali pa kuacha jambo hilo ili Mungu aweze kukusamehe. Unajua, sikiliza, iko furaha kusamehewa na Mungu, iko furaha kusamehewa na Mungu. Vema, na wewe basi achilia watu, hebu wasamehe waliokukosea ili Mungu aweze kukuona na kutendea miujiza juu yako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ufunguo namba 6 ambao ni ufunguo pia wa password. Tunaona kwamba kama unataka kuona muujiza katika maisha yako, kama unataka kuona matendo makuu katika maisha yako, mamlaka yako ifanye kazi, mamlaka ifanye kazi, iwe ni kwako au kwa mtu mwingine, iwe ni kutendewa wewe muujiza au mtu mwingine atendewe muujiza. Ufunguo wake, ile password yake, neno lake la siri katika ufalme wa mbinguni ni jepesi tu, lina herufi 5, linaitwa imani. I-M-A-N-I, imani. Hapo hata kama mambo ni magumu, lazima mambo yakae sawasawa. Mathayo 17 mstari wa 20, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Hakuna neno lisilowezekana hapa. Kumbe hawa wanafunzi walikuwa na upungufu wa imani, lakini imani yako pamoja na upungufu uliokuwa nao haikufika kiasi cha chembe ya haradali. Maana ilipungua, chembe ya haradali ilikuwa ni kubwa. Kwa maana nyingine ilikuwa ni imani ambayo iko hewani, imani isiyokuwa na mashiko, imani isiyokuwa na nguvu, imani isiyokuwa na uhakika. Hivyo imani yao ilikuwa pungufu, lakini haikufika hata kiasi cha imani ndogo ya chembe ya haradali. Huwa nasemaga hivi, imani kiasi cha chembe ya haradali ni imani ambayo inajitambua kwamba mimi ni haradali wala sio mchicha. Hivyo ikishika udongo lazima itoke haradali. Imani ambayo inajitambua, imani ambayo ina uhakika, hata kama ukisema uipande mkoa mwingine haibadiliki kusema kama mimi ni bangi, badala yake inasema mimi ni haradali tu, maana ina uhakika kwamba yenyewe ni haradali. Mwisho wa siku lazima itoe matokeo. Sasa sema ukiwa na imani kiasi chembe ya haradali, muujiza hauko mbali na wewe. Ukiwa na imani kiasi chembe ya haradali, kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuinuka kitandani hapo ulipolala kwa muda mrefu. Ukiwa na imani kiasi chembe ya haradali, kuna uwezekano mkubwa kabisa ugonjwa huo ukatoweka, uvimbe huo ukakuachia, utasa ukakimbia, mateso yakakuachia, vita hiyo ikakoma. Ni kiasi cha chembe ya haradali, imani yenye uhakika, kwa sababu umetambua password ya mbinguni ni kuwa na imani. Maana imani, alisema mwalimu mmoja akasema, imani ni mtoto mpendwa wa Mungu ambaye anafungua milango yote ya mbinguni. Maana yake ni kwamba anaingia popote pale kwa sababu ni imani. Na akasema Yesu, mkiwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mna uwezo wa kuambia mlima huu, ondoka hapa uende kule. Inakuwa hivyo. Anasema wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana, ni kuamini tu. Tumalizie hii password namba 8, neno la siri namba 8. Ndoa yenye baraka. Vijua sasa hivi kwenye ndoa vimekuwa ni vingi. Ukitaka ndoa yenye baraka, fata kanuni ya aliyeanzisha ndoa. Aliyeanzisha ndoa anajua kuliko wote.
Maana ndiye alianzisha, muasisi wa ndoa ni Mungu. Kwa hiyo lazima ufuate kanuni ya Mungu ili kwamba uendelee na ndoa yenye baraka. Kanuni ya Mungu inasema hivi: mke na mtii mume wake, na mume na ampende mkewe. Na kitabu cha Waefeso 5:31 inasema hivi: kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. 32 anasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari za Kristo na kanisa. Manake hiyo password ni password kubwa. Hilo neno la siri ni neno kubwa. Fuata maelekezo hayo. Mume, pende mke wako. Mke, mtii mume wako. Migogoro mingi katika ndoa inaanzia kwenye utii na kwenye kutokupenda, na migogoro hiyo kutokuambatana. Lakini mkifika sehemu mkaambatana, hata kama akija mbea hamtaweza kuachana. Mkiwa mmepatana, mmeambatana, hata kama akitokea neno lolote la uzushi halitaweza kupata nafasi kwenu. Mkiwa mmeambatana, mmenia mamoja, ni kwamba adui hatapata nafasi kwenu. Lakini mara nyingi kila mmoja na njia yake, kila mmoja na utaratibu wake, na kila mmoja na nafasi yake, hatimizi wajibu wake. Kwa mambo kama hayo unakuta kwamba ndoa inasumbua. Hebu usiku wa leo unaposikia neno hili, rudi kwenye njia ya Bwana, na mimi nitaomba na wewe. Hata kama ndoa yako imekuwa ni ndoano, tutaomba, Bwana atakwenda kukutendea. Rudi kwenye mpango wa Mungu, ukamate hiyo password, ukamate neno la siri hilo, ili uweze kufungua ndoa yako ikae sawa sawa, ndoa yako ipate kuponywa, ndoa yako ijae baraka. Sikiliza, tunakosa vitu vingi sababu ya kutokujua au kuzijua na kuzipuuza password za Mungu, neno la siri la Mungu. Unatunza sana password yako ya benki, hata mke wako haijui, hata mume wako haijui, hata wanao hawaijui. Lakini nataka nikwambie hivi, hebu tunza hizi password za mbinguni, password za kutembea na baraka zako, password za kutembea katika wokovu, password za kutembea na Mungu, password ya kubarikiwa, password ya kuinuliwa, password ya kubarikiwa, password ya kuponywa. Uko uponyaji kwa ajili yako, ziko baraka kwa ajili yako, kila kitu kipo tayari kwa ajili yako. Cha msingi ni kutambua njia ambazo Mungu ameziweka. Unajua yule mpanda farasi ambaye nimekusimulia habari zake, kipindi cha vita vya wenyewe kwa wenyewe kule Marekani, ilikuwa auawe, lakini sababu ni kwamba yule ndugu alikuwa anamtambua, ikabidi kwamba afike sema umekosea password, rudi kaulizie tena. Alipokuja na password akamwambia Peter, alipomwambia Peter, yule ndugu akasema ngoja kwanza, nina ujumbe na wewe. Je, na wewe askari unao password ya kuingia mbinguni? Akasema password ya kuingia mbinguni ninayo. Password hiyo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kutubu dhambi na kuamua kuacha. Hebu usiku wa leo ndugu yangu, kabla sijaenda kuomba na wewe ili upokee muujiza wako, maana hakuna neno gumu la kumshinda Bwana, hakuna neno gumu la kumshinda Bwana. Neno la Mungu linasema kwamba yote yawezekana kwake aaminie. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu kile cha Matendo 3:19, Matendo 3:19 anasema hivi: tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwepo kwake Bwana. Yaani Bwana yupo, lakini tunapotubu na kurejea, nyakati za kuburudishwa zinarejea. Maana kote unakokwenda kwenye pombe ni mateso, unapokwenda kwenye uzinzi ni mateso, unapokwenda kwenye sigara ni mateso, unapokwenda kwenye bangi ni mateso, unapokwenda kwenye uvutaji wa madawa ya kulevya ni mateso. Lakini unapotubu na kurejea, unajua, sikiliza, mwanadamu aliumbwa kukaa na Mungu, mwanadamu aliumbwa kutembea na Mungu, mwanadamu aliumbwa kuwa na ushirika na Mungu. Alipokwenda mbali na Mungu, mateso yanamfuatia. Lakini pale ambapo unakubali kutubu na kurejea, maana kumkubali Yesu ni kurejea, kutubu dhambi zako ni kurejea hudi katika ile hali ya kwanza ambayo ilikuwa na baba yetu Adam, ambayo ni hali ya utakatifu. Hebu usiku wa leo unaposikia neno hili, hebu mkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na muda huo tutakwenda kuomba kwa ajili ya ugonjwa wako, kwa ajili ya teso lako, kwa ajili ya jaribu lako, kwa ajili ya vita yako. Amini tu. Nimekwambia password mojawapo ya kupokea muujiza wako ni kuamini tu, kuwa na imani kiasi chembe ya haradali. Haitakiwi imani kubwa kama mlima ili utoe mlima, ni imani ndogo tu yenye uhakika kama chembe ya haradali. Kuamini kwamba Mungu alikuja duniani, akazaliwa na mwanadamu, akazaliwa na mwanadamu, akatembea kwenye umbo la mwanadamu, kwamba Mungu akafika mahali akasulubiwa msalabani, akateswa, akapigwa, akafa msalabani. Hakuwa na dhambi yoyote, bali alikwenda kwa niaba Niaba ya wenye dhambi, kwa ajili ya dhambi yako dada yangu, kwa ajili ya dhambi yako baba yangu, kwa ajili ya dhambi yako mama yangu, kwa ajili ya dhambi yako baba yangu, kwa ajili ya dhambi yako ndugu yangu, ili kwamba upate msamaha. Ili mlazimu mwana wa Mungu Yesu Kristo kuchukua dhambi zote za ulimwengu na kwenda pale msalabani, akakubali kuteswa, akakubali kupigwa, akakubali kusulubiwa, na baada ya hapo akafa. Baada ya kufa akazikwa na akafufuka, na sasa yu hai. Na kwa ajili ya hayo ukimkubali yeye, manake kazi yote ambayo ibidi ifanyike kwako, mateso ambayo yangefanyika kwako yashafanywa kwake. Unaikubali ile kazi ya Yesu msalabani. Baada ya hapo, ndugu yangu, muujiza ni wa kwako. Baada ya hapo, uponyaji ni wa kwako. Haleluya, haleluya. Tubu basi ukarejee, ili zije nyakati za kuburudishwa. Iko nyakati ya kuburudishwa ndugu yangu. Yatosha kwa muda ambao umeteseka, yatosha kwa muda ambao umehangaika. Yuko Yesu mwana wa Mungu siku ya leo hukusaidia kukuponya. Nami niko tayari kuomba na wewe, na Mungu wangu yuko tayari kukusamehe. Mungu wangu yuko tayari kukupokea. Mungu wangu yuko tayari kukuhurumia. Hembu ndugu yangu, hembu fanya maamuzi ya nguvu siku ya leo. Kubali Yesu Kristo. Nakwambia hivi, usiangalie ugonjwa wako, usiangalie teso lako, hayo ni mengineyo tu. Cha kwanza mkubali Yesu Kristo. Ninakwenda kuomba na wewe. Hebu sema maneno haya kwa imani. Sema: Mungu Baba, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako, nimetambua ya kwamba Yesu alipigwa kwa ajili yangu, alichubuliwa kwa ajili ya dhambi zangu, adhabu ya amani yangu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Ninamkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninatubu dhambi zangu na kuamua kuziacha. Ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu akubariki. Tayari umekwisha kuokoka baada ya maneno hayo. Sasa tunakwenda kuomba juu ya mlima uliokuwa nao. Inawezekana ugonjwa huo unaweza kuwa na mwaka na miaka, umekuwa na miezi, pengine mpaka hata jina lako limebadilika, unaitwa kwa jina la ugonjwa huo. Lakini amini, dakika hii Yesu anakwenda kukuondoa teso hilo, anaenda kuondoa magonjwa haya, anaenda kuondoa udhaifu huo. Tunakwenda kuomba. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru. Ndugu yangu huyu ninaomba naye sasa, ninaomba pale alipo Mungu Bwana ukamguse kuanzia utosi hata miguu kwa jina la Yesu Kristo. Kila teso, mikosi, balaa na laana, kila nguvu za kichawi, nguvu za majini, pepo wachafu zilizotumwa juu yake, nazisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, nazivunja vunja kwa jina la Yesu Kristo. Toka ndani ya mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Uvimbe, kansa, TB, sickle cell, namna zozote za TB, namna zozote zile za ukimwi, namna zozote za upungufu wa damu, kwa jina la Yesu Kristo, toweka ndani yake, mwachie. Toweka ndani yake, mwachie. Ninavunja ngome, navunja falme, navunja mamlaka na kila kamba za mauti zilizomzunguka kwa jina la Yesu Kristo, nikiachilia panga za radi toka mbinguni zakate kamba hizo, nikiachilia uzima na uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Ninafungua kila teso, ninafungua kila teso alikuwa nalo, akafungue kuanzia leo, awe mzima kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo akuponya, usiwe na mateso haya tena, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, uwe mzima. Imekuwa katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Hallelujah. Simama, jikague. Imekuwa, imekuwa kwa jina la Yesu. Mpe sifa na utukufu Bwana kwa yale ambayo ameyatenda. Na zaidi sana unaweza kutupigia simu ili kwamba tuendelee kuomba na wewe. Unajua radio tunakuwa kwa muda mfupi tu kama nusu saa, lakini kuna nafasi kubwa ya kuendelea kuomba tunapokuwa nje ya radio, na tunaendelea kukuombea. Namba za simu ni 0784 338838, 0784 338838, na namba ya Voda ni 0767 338836, 0767 338836. Na jina naitwa Mchungaji George Hakimu Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati, karibu na kwa Makundi. Karibu sana na Mungu atakubariki sana. Wengi wamekuwa wakifika na kutana na muujiza wao, na wao usikose. Bwana atakubariki mno, na hakuna pesa, hakuna ada, hakuna gharama yoyote, ni bure tu. Tumepewa bure, tunatoa bure, ili Mungu azidi kutukuzwa. Mungu akubariki na kukutunza hadi wakati mwingine. Ninaitwa Mchungaji George Hakimu Lukinga toka kanisa EAGT Bethel Center. Mungu akubariki, akutunze na kulinda hata wakati mwingine. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya muda na saa hii na kwa ajili ya ndugu huyu ambaye amesikia kipindi hichi. Ninamweka mikononi mwako, endelea kumfunika. Malaika wako Bwana wakafanya matuo kulinda na kutunza kwa jina la Yesu Kristo. Na password ambazo amezipokea siku ya leo akazitumie ili kuweza kufurahi katika maisha ya wokovu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Hadi wakati mwingine.